Ya leo tutakwenda kuwepo na neno la Mungu tena. Kukesha na kuomba ndiyo somo letu leo, kukesha na kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu Mungu, tunapokusanyika hauachi kusema na sisi kama watoto wako Bwana. Nami mjoli wako nimesimama mbele ya madhabahu yako Bwana, na watoto wako uliowaita, nitumie kama chombo kwa utukufu wako Kristo. Nasimama kinyume na kila nguvu na mamlaka iliyo kinyume na mapenzi yako, ninaishinda kwa mamlaka ya jina lake Yesu Kristo. Bwana, katamalaki na kutawala, ukigusa, ukiponya na kuokoa, katika jina lake Yesu Kristo, amen. Kukesha na kuomba. Kitabu cha Mathayo, mmoja asome mstari wa 25, mstari wa 13. Si somo jipya sana kwa sababu nimewahi kufundisha. Mathayo 25 mstari wa 13. Naomba umpe mic anayesoma. Lakini pia napenda kusoma Marko sura ya 13 pia 32 mpaka 37. Mathayo 25:13, alafu pia Marko 13:32-37.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa.
Amen. Basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Marko 13:32 mpaka 37.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni.
Bwana asifiwe. Maneno haya aliyasema Bwana Yesu mwenyewe akiwaambia wanafunzi, lakini leo anasema na sisi kupitia maneno hayo. Anasema kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Nimekuwa nikiangalia mfululizo wa mafundisho ya Sunday School ya watu wazima. Anazungumza habari za kuja kwake Yesu, habari za unyakuo, habari za dhiki kuu. Lakini yote Yesu alikuwa anataka sisi tukeshe. Tunaposema kukesha haina maana sisi tukae hapa kanisani tushinde. Tukae humu tangu asubuhi mpaka usiku kwa sababu mchungaji amesema tukeshe. La hasha. Haina maana hiyo. Haleluya. Kukesha maana yake kudumu katika Kristo. Kutembea na Mungu au kuishi naye, kukaa katika imani. Tunapaswa kuishi kama vile Yesu anakuja kesho. Kama mtu akikwambia fulani anakuja kesho, lazima leo utafanya maandalizi ya kumpokea, si ndivyo? Ndio maana ya kukesha. Kukesha maana yake kusubiri kile kitu au utayari wa kupokea kile ambacho unakisubiria. Kama siku nyingine niliwahi kuuliza nikasema, kama malaika angetokea leo hapa kanisani kwetu akasema kesho Bwana Yesu anarudi, je, swali, utakuwa hivyo hivyo kama ulivyoishi jana? Amen. Kama utabadilika kwa dakika chache ili umsubiri, basi maana yake ulikuwa haukeshi, si ndio jamani? Kwa hiyo ukibadilika, basi hivyo ulivyobadilika ndio unavyopaswa kuwa kila siku. Na huko ndiko kukesha, au huko ndiko kusubiri. Amen. Sasa Yesu anafundisha, anazungumza katika kitabu cha Marko, hii sura tumesoma hapa. Lakini habari za siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba. Angalieni, kesheni, Lakini ukisoma katika Biblia anaposema kesheni, ameweka kwenye mabano ombeni. Ombeni. Kwa kuwa hamjui wakati ule utakapo kuwapo, au siku ile itakuwa siku ya namna gani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anatupatia mifano mingi inayoonyesha kuja kwake Yesu kutakuwa ghafla, kusivyoweza kutazamiwa. Sisi tumemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tunaamini kwamba Yesu atarudi kulichukua kanisa. Nataka kufundisha taratibu leo ili tuelewe pia. Amen. Tunategemea kwamba Yesu atakuja kulichukua kanisa. Tumejifunza mara nyingi. Kuna mambo mawili ambayo kuna kuja kwa mara ya pili Yesu Kristo, tumejifunza kwenye Sunday School, ambapo atakuja kama alivyo. Lakini kuna kile ambacho kanisa linasubiria ni unyakuo, kunyakuliwa watu. Sasa mimi nazungumzia habari hizo za kunyakuliwa. Amen. Kwamba ni kitu ambacho kitakuwa ghafla. Na Biblia inasema kufumba na kufumbua. Na ndio maana Yesu anazungumza juu ya kukesha, kwa sababu hakuna mtu ambaye aijuae hiyo siku. Labda Roho Mtakatifu anaweza kaleta ishara fulani ndani ya moyo wako, kama ambavyo mtu mwingine anaweza kusema leo sijui najisikiaje, kumbe kuna shida fulani inataka kutokea. Lakini pia kwa wale wa rohoni pia lazima kutakuwa na ishara fulani ndani ya maisha yao wanapodumu katika kumcha Mungu. Unakumbuka jinsi ambavyo yule mzee Simon alipokwenda hekaluni siku ile Yesu Kristo alipelekwa hekaluni. Ni kitu ambacho sio kwamba alipanga. Ukitofauti na yule mama, yule Ana binti Fanuel alikuwa anadumu kanisani. Lakini mzee Simon alikwenda saa ile Yesu Kristo alipoletwa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kupata neema hii pia wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, tutakuwa tukisoma sana kitabu cha Mathayo kwa ajili ya ujumbe huu wa leo. Mstari wa 24, mstari ule wa 37, hebu soma mpaka 39.
24:37 mpaka 39, neno la Mungu linasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, watu wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Bwana asifiwe. Yesu anaendelea kutoa ufafanuzi kwa mifano mizuri ya Biblia iliyokuwepo au ilivyoandikwa tangu nyuma. Anazungumza pale, anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Tunafahamu habari za siku za Nuhu. Nuhu alifanya nini? Nuhu alitengeneza safina. Amen. Mungu alimwambia Nuhu, tengeneza safina, kwa sababu alijua atakwenda kuihukumu dunia kwa mvua nyingi. Kwa hiyo alifanya maandalizi kwa wale wenye haki wapate kupona. Kwa hiyo Nuhu aliambiwa atengeneze safina, kitu ambacho dunia nzima waliokuwepo walimcheka Nuhu, si ndio? Walimcheka, walimdharau, waliona kama vile ni mtu ambaye amechanganyikiwa kwa kutengeneza safina tena kubwa. Yamkini wengine walitumika katika kazi ya kutengeneza safina, kwa sababu safina kama ile Nuhu asingeweza kutengeneza mwenyewe. Na maandiko yanasema alikuwa na watoto wachache tu, watatu, nakumbuka. Hasingeweza kutengeneza hiyo safina. Kwa hiyo kuna walioajiriwa kutengeneza safina, kuna walioleta mbao, na wengine walimdhihaki wakasema, ah, yule mzee bwana, twende tukachukua hela yake, huku analeta na mbao. Wengine walipigilia na misumari. Sasa anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuja kuja kwake mwana wa Adamu. Watu walikuwa wakila na kunywa kama leo watu wanavyokula na kunywa. Watu walikuwa wakioa na kuolewa kama leo watu wanavyooa na kuolewa. Sherehe zipo zinaendelea.
Shughuli za dunia zinaendelea kama kawaida, hakuna kilichosimama. Sasa anasema, anafananisha mfano huo. Wakati ule Nuhu alipokuwa anafanya haya yote, kila kitu kilikuwa kinaendelea. Hakuna aliyeshtuka chochote mpaka wakati mvua ilipoanza kunyesha juu ya nchi. Ndipo watu waliposhtuka. Na maandiko anasema watu walienda kwenye safina wakamwambia Nuhu, tufungulie. Lakini hakuna. Nuhu aliwaambia, mimi sina funguo, Mungu mwenyewe amekwisha funga. Kwa maana hiyo tayari wamechelewa. Na huko ndiko mfano huu wa Yesu anatolea juu ya kukesha. Kama wangetambua nyakati, si ajabu wangekuwa miongoni mwa watu ambao wangeokolewa na kuingia kwenye safina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo Yesu anatuambia vivyo hivyo, kuja kwake Yesu kutakuwa vivyo hivyo. Watu wataendelea na shughuli zao za kawaida. Kila mtu atakuwa anafanya yale ambayo alikuwa anafanya kama kawaida. Lakini Yesu amesema atarudi kama mwivi. Bwana asifiwe. Hebu soma mstari wa 40 na 41. Nimesema usifunge pale Mathayo 24, bado tunaendelea.
Mstari wa 40 na 40
Moja.
Neno la Mungu linasema, wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Amen.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Bwana Yesu asifiwe. Utayari tunapishana. Mwingine anaweza kawa tayari, mwingine yuko bado. Amen. Ulize jirani yako, upo tayari? Kwa vile vile atakujibu ndio. Au amekujibuje? Hakuna ambaye atasema siko tayari. Lakini mwenyewe ndo anajijua kama yuko tayari ama yuko bado. Bwana asifiwe. Anasema wawili watakuwepo kondeni, manake watakuwa wakifanya kazi shambani. Itakuwa ni shambani, itakuwa ni kazini, itakuwa mahali popote ambapo anajishughulisha katika shughuli zake, biashara. Kama ni mfugaji anafuga. Lakini anasema kama walikuwa wawili, mmoja atatwaliwa kwa sababu alikuwa tayari, mwingine atabaki kwa sababu hakuwa tayari. Na hapo ndipo tunaposema sisi lazima ukeshe. Kukesha kuna kufanya wewe uwe tayari wakati wowote, haijalishi uwe shambani au umelala, uwe unasaga. Nasema wanawake wawili watakuwa wakisaga. Unajua kisaga kule kwetu sisi ni mabadiliko yamekuja siku hizi, kuna mashine za kusaga, baadaye kuna kinu. Zamani kulikuwa hata kile tulikuwa tunatumia jiwe, hata kama unataka unasaga unga unasagia ile, au karanga unasagia ile lile jiwe, alafu kuna jiwe la kusagia. Wangapi kwa kitu kama hichi kipo? Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa anasema unasaga, maana yake wanawake wanasaga huko wanaongea, hey, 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 na kusengenya huko ndani kupo. Unafahamu yule? Wataanza kumchambua, kama ni mama mwenzio watamchambua vizuri. Ghafla Yesu anakuja. Kama wewe ulinyamaza ukutaka kusikiliza huo umbea, utaenda. Kama na wewe ulikuwa unachangia, utabaki. Bwana asifiwe. Hapa anaonyesha jinsi ambavyo tunatofautiana katika kukesha. Wengine wanakuwa tayari, wengine wanakuwa bado. Wanakuwa hawana mawasiliano na Mungu. Hakuna mawasiliano na Mungu wao. Mstari wa 42 na mpaka 44, soma tena.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Amen. Ametoa mfano mwingine Bwana Yesu. Asema Kama mwenye nyumba angelijua ile zamu. Wote tunapoingia kulala usiku kama saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, nategemea kila mtu analala muda gani. Lakini mwizi kama amekusudia kuvunja nyumba yako, na kama angekutumia ujumbe leo tutavunja nyumba yako, ungelala? Usingelala. Bwana asifiwe. Naamini ungekaa sebuleni tena na magongo na upanga na kila silaha, ili atakapokuja uweze. Kuna nyakati fulani hivi nchi yetu tumepitia kitu, kimepita kidogo, wizi ulikuwa mwingi. Yaani ukiwa na kitu, kwa mfano ukiwa na radio cassette haulali. Yaani radio cassette mpaka unakwenda kuilalia na kuweka uvunguni mwa kitanda. Zamani sebuleni ulikuwa huwezi kuweka TV, lazima uihamishe jioni, unairudisha asubuhi. Naogopa kwamba nikirudi nisije nikakuta haipo. Siku hizi imepungua, haya mambo hayapo. Bwana asifiwe. Lakini mwahi kwenda kwenye nyumba, amefunga geti, kafunga na mlango, akaweka na debe, ili kama mwizi akija asikie tu zile kelele zimwamshe. Kwa nini anaweka ulinzi katika nyumba yake? Kwa sababu hajui wakati gani mwizi atakuja. Kwa hiyo kama amelala, akisikia debe linaanguka, atajua mwizi ameingia, itamshtua. Na hata mwizi mwenyewe akisikia kitu kama hicho, nafikiri anaweza kuahirisha. Sasa nimeshawaamsha. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anasema kama mwenye nyumba angejua si zamu ile, saa ile mwivi ataingia katika nyumba yake, asingelilala. Angekaa kusubiri kuweka ulinzi katika nyumba yake. Angehakikisha ulinzi unakuwepo katika nyumba yake. Angehakikisha hakuna chochote kitakachoingia katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Asingelikubali aibiwe, mali zake zitoweke. Hasa anazungumza kesheni basi, kwa sababu nanyi pia hamjui ile siku ambayo Bwana Yesu atakuja. Kama tunaweza tukaweka ulinzi katika mali za hapa duniani ambazo tutaziacha, tunazitokea jasho kuzipata, lakini pia tutaziacha hapa hapa. Na wakati mwingine hata tunakosa nafasi ya kuzitumia, wanatumia wengine, wala ambao hukuwakusudia. Tena wengine usiowapenda basi, maana ukiondoka huna mamlaka tena. Anaweza akatumia mtu ambaye hata tena alikuwa anakucheka ulipokuwa unafanyia kazi hizo kazi zako. Bwana asifiwe. Sasa anasema kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Saa ile ambayo mwana wa Adamu atarudi kuchukua kanisa lake. Haleluya. Hujui siku ya kuvamiwa kwako, ni vizuri kukaa tayari saa ile ya kuvamiwa ili uwe tayari. Hebu tusome kitabu cha Luka tena sura 21 mstari wa 34 mpaka 36. Luka 21
Luka 21 mstari wa 34.
mpaka 36.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Basi jiangalieni mioyoni isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Ndicho ambacho kinatokea leo duniani. Masumbufu ya dunia yanasumbua watu wengi, wanasahau Mungu yupo. Bwana asifiwe. Watu wanakimbizana kutafuta pesa. Wakati tumejifunza baraka zote zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ndio chanzo cha baraka. Baraka yoyote ukiipata nje ya Mungu haiwezi kudumu wala kukaa, kwa sababu mwenye chanzo cha hizo baraka na anayetunza hizo baraka umemwacha, uko naye, Kwa hiyo Mungu ni chanzo cha baraka katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaposumbuka na kulemewa na maisha haya au masumbufu ya maisha haya, tunakimbizana huko na kule kiasi kwamba tunaweza tukadhulumu, tunaweza kuiba, tunaweza hata tukafanya mambo ambayo si, ili tu tupate tunachokitaka tukipate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema angalieni, Yesu anaonya mioyo yetu isije kalemewa. Mwingine ukimuuliza, mbona Jumapili sijakuona? Ah, mchungaji, ndio siku nimepata kazi, ndio nimepata dili. Nimepata dili, nikaona nisilalie. Bwana asifiwe. Lakini muulize ulichokipata siku hiyo kiko wapi? Hawezi kukitolea hesabu. Maana kinayeyuka, hakidumu. Unajua baraka ambazo Mungu hajaziruhusu azitoe kwake kwa baraka, hata ukizitokea jasho hazikai. Usumbufu wa maisha haya. Anasema siku ile ikaja ikawajia ghafla, kwa sababu katika hali hiyo ya kuhangaika na masumbufu ya ulimwengu huu, basi inakuja siku ile ghafla kama mtego unasavyo. Anasema kama mtego unasavyo. Anasema kwa maana ndivyo utakavyowajilia wakao juu ya uso wa dunia nzima. Sasa basi, Mungu anasema na sisi kama kanisa leo, ili tusiwe kama wao watakaojisahau na ile siku ikawajia ghafla. Bwana asifiwe. Mungu anasema na sisi leo ili kututahadharisha. Anataka sisi tukeshe, tuwe waangalifu. Amen. Sumbuka, lakini kumbuka Mungu yupo. Angaika, saa ya Mungu iheshimu, nenda kwa Mungu wako kamwabudu. Mtangulize Mungu wako katika mambo yote. Amen. Mtangulize Mungu katika mambo yote. Unajua ukimtanguliza Mungu katika mambo yote, hata pale ambapo labda umeshindwa katika namna fulani, Mungu atakushika. Bwana asifiwe. Atakusaidia. Ndio maana Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki akiachwa. Haleluya. Anasema nilipojikwaa Mungu alimshika, kwa sababu moyoni mwake alimweka Mungu katika maisha yake. Lakini wakati mwingine Mungu tunamweka mbali, tunachacharika, utafikiri maisha yetu yako mikononi mwetu sisi wenyewe, kumbe yako mikononi mwa mtu mwingine kabisa. Kumbe yako mikononi mwa Mungu ambaye anataka sisi kupumua leo, kuamka ulivyoamka asubuhi hii ni kwa sababu Mungu ameruhusu uamke. Lakini wangapi ambao wanaamini kabisa kwamba Mungu ameniamsha leo? Hata akasema Mungu nakushukuru kwa kuwa umeniamsha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulianza nao wangapi Januari mwaka huu? Sio wote tuko nao hapa, sivyo? Na bado tunaendelea kumwomba Mungu tumalize mwaka salama. Ni kwa sababu gani? Mungu yeye ndiye ameshikilia maisha yetu. Kwa hiyo sisi tunapasa kuyakabidhi maisha yetu kwa Mungu siku zote. Anasema kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia, basi kesheni ninyi kila wakati. Hapo alikuwa anazungumza habari za watu wengine, lakini anasema lakini ninyi kesheni kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. Haleluya. Kuna saa ya wokovu wa mwanadamu. Ni kweli Yesu amekuokoa, Mungu anakuponya na kuendelea, lakini kuna saa ya wokovu ambayo mara nyingi ninaizungumzaga katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari ule nafikiri wa 13. Bwana asifiwe. Ili upate kusimama saa ile, saa ya kujaribiwa ambayo kila mtu lazima itamjilia katika maisha yake. Niko sahihi? Naona mtaalamu hapa anaingiza, sije nikawa nimekosea kwenye, anapeleka kwenye screen. Ndio.
Mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie masumbufu ya ulimwengu huu yasije yakatubeba. Kama wewe unafanya biashara, fanya biashara zako, ajua kwamba Mungu awe pamoja na wewe kwenye hizo biashara. Haleluya. Biashara zisikuchukue kabisa zikakupeleka mbali na Mungu unayemwishia. Kama ni kazi zisikuchukue ikakupeleka mbali na Mungu unayemwishia. Tusome tena kitabu cha Mathayo 25. Yesu anatupa mfano mwingine juu ya kukesha. Lote anazungumza habari za kukesha. 25, soma mstari wa kwanza, mistari mingi, wa kwanza mpaka wa 13.
Mathayo sura ya 25 mstari ule wa kwanza hadi wa Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusini. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuliposema mfano wa Nuhu, Biblia inazungumza pale watu walipoingia kwenye safina walilia, Nuhu tufungulie. Lakini mlango ulikuwa umefanya nini? Umefungwa. Na hapa pia hawa wanawali watano wapumbavu waliposema mtufungulie, wakasema mlango umefanya nini? Umefungwa. Kuna kufungwa mlango. Katika maisha haya kuna milango huwa inafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatolea mfano wa wanawali 10, watano wenye busara au werevu na watano wapumbavu. Na siku zote kanisani kuna makundi haya mawili. Bwana asifiwe sana. Kuna wapumbavu na kuna wenye busara. Sasa hapo usiseme mchungaji ametutukana, ni Biblia wameandika kwenye Biblia. Amen. Biblia inasema hivyo, wapo wenye busara na wapo walio wapumbavu. Hebu tuangalie wapumbavu na wenye busara ni nani katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Soma kuanzia mstari ule wa 24.
Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Bwana Yesu alikuwa anatolea mfano wa kulishika neno la Mungu katika eneo hili. Na akaonekana mtu mwenye akili ni yule mtu mwenye busara. Kwa hiyo majaribu yalipokuwa yanamjia katika maisha yake, alisimama katika neno. Neno linakusaidia kusimama imara. Ndio maana anasema mafuriko yalipokuja, dhoruba ilipopiga nyumba yake, ile nyumba ilijengwa kwenye msingi ulio imara, kwenye mwamba. Na sisi tunafahamu kabisa mwamba ni nani?
Ni Yesu. Kama mwamba ni Yesu Kristo, manake msingi wake upo imara. Lakini mwenye mpumbavu alijenga nyumba yake kwenye mchanga, mahali ambapo hakuna kuhimili kwa vishindo, kwa dhoruba, kwa mambo mbalimbali ambayo yanamtokea mtu au mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Na haya ndio yanatutoa sisi nje ya imani. Ndio maana Bwana Yesu anasema msije mkalemewa na masumbufu ya ulimwengu au ya dunia hii na ulevi na kila kitu. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunapozungumza habari za wanawali ambao Bwana Yesu alikuwa ametolea mfano, anawazungumza hawa. Anasema watano walikuwa na busara. Walipokwenda kwenye sherehe ile ya harusi, waliweka mafuta kwenye taa zao. Nafikiri walichukua na akiba. Kwa sababu sidhani kama walipokuwa wanawaomba wale wenzao walikuwa wanaomba ya kwenye mule wawamiminie. Nafikiri walikuwa na akiba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo taa zilipokuwa zimeendelea kuwaka kwa kipindi fulani, zilipokuwa zinaanza kufifia kusema mafuta, wale walimimina mafuta ya akiba kwenye nani zao, na wale za kwao zikaanza kuzimika, hawana mafuta. Ndipo pale walipoambiwa sasa, nyi wenzenu nafikiri muende tu mkatafute huko wanakouza. Sasa kama ni saa 6 usiku, saa 7 usiku, duka la nani liko wazi? Aya, kama utaenda hapo dukani ukaweza, inawezekana walimgongea mwenye duka, wakamgongea mpaka akakubali kufungua, akawapa mafuta. Waliporudi wakakuta mlango umefungwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu anatutaka sisi kuwa tayari. Huu mfano pia unaonyesha kuja kwake Yesu Kristo. Kuna watu ambao watakuwa tayari, wamejiandaa kumpokea Kristo katika maisha yao. Bwana harusi hapa anayezungumzwa ni Yesu Kristo, kwa sababu kanisa ni bibi harusi. Kama kanisa ni bibi harusi, lazima bibi harusi akae tayari kumpokea bwana harusi. Bwana asifiwe. Na hapa mafuta yanayozungumza ni Roho Mtakatifu, yeye ambaye hutushikilia. Unajua Roho Mtakatifu kazi yake ni kulitengeneza kanisa lifae kwenda mbinguni. Bwana Yesu alisema hana budi aondoke ili Roho Mtakatifu aje, msaidizi. Yeye ndo analitengeneza kanisa. Bwana asifiwe. Kama vile bibi harusi ambavyo anatengenezwa kwenda kwa bwana harusi, sio anawekwa sijui na wanja na rangi ya mdomo na sijui angel face, sijui ni angel face. Vyovyote vile anatengenezwa ili atokee vizuri mbele ya bwana harusi. Na ndivyo Roho Mtakatifu anavyotengeneza kanisa ili liweze kujitokeza mbele ya Kristo. Kanisa takatifu lisilo na mawaa. Bwana asifiwe. Kanisa ambalo linaweza likajitokeza mbele za Mungu wake. Hana hiyo ni kazi ambayo Roho Mtakatifu anaifanya kwetu sisi kama wana wa Mungu ambao tunategemea kuingia siku moja mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa katika 10, watano walikuwa na busara, watano hawakuwa na busara. Haleluya. Ninakuombea uwe na busara. Bwana asifiwe sana. Yaani katika hao watano usiwepo. Uwe miongoni mwa wale watano wenye busara, sio wale watano wapumbavu. Amen. Na hata maombi ya leo usema, mimi Mungu nisiwe miongoni mwa wale wapumbavu, niwe miongoni mwa watu wenye busara ambao nitajaza mafuta kwenye taa yangu, tena nitaweka na akiba, ili Bwana ukija nisihangaike. Bwana asifiwe. Unajua mambo mengi ambayo Bwana Yesu amefundisha ni maisha ya kawaida kabisa ambayo mwanadamu anaishi. Kama huna mipangilio katika maisha yako, utaishi ovyo ovyo. Lakini kama una mipangilio vizuri katika maisha yako na unamuhusisha Mungu, maisha yako wewe hayawezi kuwa ovyo ovyo.
Amen. Unajua maisha ya ovyo ni yale ambayo hata haujui unatoka wapi au unaenda wapi. Wakati Mungu sisi ametupa hekima, ametupa busara ya kupanga mipango na kumhusisha Mungu katika mipango yetu. Hapo ndipo Mungu anaweka mkono wake na kutubarikia katika maisha haya. Bwana asifiwe. Haujawahi kuona hata wengine wanaweza kumzungumzia mtu akasema, yani yule maisha yake hata hatujui tu. Bwana asifiwe. Wewe kwa sababu umempata Mungu katika maisha yako, ishi tofauti, onyesha Mungu yuko maishani mwako. Amen. Ili kwamba Mungu ajidhihirishe. Kumpata Mungu ni kuongezea hekima, kuongezea busara, kupata ufahamu mkubwa zaidi. Kwa sababu Mungu anatupa sisi ufahamu, anatufumbua macho, anatupa kesho yetu ikoje, hatima yetu Mungu anaiweka sawa kuliko tunapokuwa wenyewe. Kila mtu atasimama mwenyewe mbele za kiti cha enzi. Amen. Hawa wanawali wanaonyesha kwamba kila mtu atasimama mwenyewe. Kuna vitu ambavyo huwezi kuazima. Huwezi kuazima Roho Mtakatifu wa mtu, si ndio? Huwezi kuazima. Huwezi kuazima karama ya mtu. Huwezi kuazima kitu cha mtu mwingine ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Huwezi. Na ukitambua hivyo utachochea wewe karama yako. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, ichochee ile karama uliopewa baada ya kuwekewa mikono na wazee. Sasa na wewe ukiichochea ile karama, Mungu ataanza kutumika pamoja na wewe kama vile alivyokuita. Amen. Usimwangalie mwingine anafanyeje. Kama unaweza kumtia moyo, mtie moyo. Ukiona huyu na mimi atanivuta shati, mwambie na wewe kajinunulie mafuta yako dukani. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale wanawake wapumbavu walipoteza nafasi kwa sababu hawakuwa tayari. Ule utayari haukuwepo. Hebu tusome kitabu cha Luka sura ya 13. Luka. Soma mstari ule wa 24 mpaka 27.
Biblia inasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Mstari wa 29. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama walio wa mwisho watakao na tazama wako walio wa mwisho watakao kuwa wa kwanza, na wa kwanza watakao kuwa wa mwisho. Saa ile ile Mafarisayo.
Inatosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu wengi watapenda kuingia, watataka. Biblia anasema watataka kuingia lakini hawataweza. Ili kuingia lazima uwe na nguvu. Bwana asifiwe. Wengi watapenda kuingia lakini hawataweza, kwa maana ile nguvu ya kuingia haipo. Unaweza ukataka kuingia lakini hukawa huna nguvu ya kuingia.
Na unachohitaji ni ile nguvu ya kukuwezesha kuingia. Siku za nyuma tumejifunza tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio atakao uteka. Bwana asifiwe. Wao wenye nguvu ndio atakao uteka. Na tuliangalia nguvu za namna gani ili kuteka ufalme wa Mungu, kuingia. Sasa Yesu anazungumza kujitahidi. Kujitahidi manake lazima utumie nguvu zako, ujibidiishe. Mambo ya Mungu ni ya kujibidiisha. Bwana asifiwe sana. Yaani usichukulie kirahisi. Wazungu wanasema don't take it for granted. Yaani unachukulia tu kirahisi. Hapana. Maanisha kile unachokifanya katika Mungu. Bwana asifiwe. Maanisha. Unajua kitu chochote ukimaanisha utatiwa nguvu unapofanya. Utawezeshwa. Haleluya. Unajua hata shuleni wale walimu, mtoto mwenye bidii ya kutaka kujifunza huwa anamsumbua mwalimu. Na anapomsumbua anasababisha mwalimu amwambie hapa fanya hivi. Kwa hiyo utakuta ameweza kujua namna gani, hata kama hiyo ni formula namna kukalkulate, anajua hapa hii hesabu inatakiwa nifanye hivi. Lakini mwenye bidii. Kama wewe haupo mahali ambapo Mungu atakusaidia, hawezi kukusaidia. Bwana asifiwe. Tafuta kitu ambacho kitakushikilia kwa Mungu. Kukaa nyumbani mwa Mungu pasipokuwa na kitu cha kukushikilia, pia hiyo ni hatari. Kwa sababu haifai. Mungu anawekeza kwako kwa vipawa na karama ambazo lazima uzitumie. Hasa hivyo vipawa na karama ambazo huvitumii vinaweza vikasababisha tena visiwe na kazi. Kwa hiyo utaingia kanisani na kutoka, utaingia na kutoka, mwisho ukitoka utarudi. Jitahidini kuingia. Bwana asifiwe. Jitahidini kuingia. Anasema wengi watapenda kuingia lakini hawataweza. Lazima utafute nguvu za kukuwezesha kuingia. Amen. Yesu anasema tufungulie mlango. Tena hapa Yesu anazungumza habari za kufunga mlango. Tufungulie Bwana. Anasema mlango umeshafungwa, hakuna wa kufungua. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja tulikuwa tunapanda treni. Tulikuwa tunatoka Mwanza. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja hivi. Kwa tumefanya kazi huko, tumemaliza. Tulikuwa yani tumefanya kazi mpaka dakika ya mwisho, bado dakika chache. Ita taksi. Tukimbie, tiketi tunayo. Kimbia kimbia mpaka station. Mpaka pale wanaweza, yani wanajaribu kukagua, wanasema nyinyi mmechelewa wapi? Yani treni imeshapiga, wanajua napiga king'ora cha kwanza, cha pili, cha tatu, imeanza sasa kutembea na mabegi yetu. Bwana asifiwe. Mwenzangu alikuwa mzito, mimi mwepesi kidogo. Nilikimbia nikachukua na begi lake mwenzangu nikalirushia huko ndani, na mimi nikakamata nikaingia kabla mlango haujafungwa. Bwana asifiwe. Mwenzangu aliingia lakini na mekwaruzo kwaruzo, maana ilibidi aumie hasa. Bwana asifiwe. Unajua mlango ukifungwa, kuna milango ambayo huwezi kuifungua au huwezi kuhonga. Katika maisha haya duniani unaweza ukaenda ukataka kitu fulani, ukanegotiate, ukafanya majadiliano fulani mpaka kile kitu ukakipata. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu akivifunga amevifunga. Bwana asifiwe. Vitu vya Mungu huwezi kuhonga au kufanya kitu chochote ili kifae, hamna, haiwezekani. Mlango ulifungwa, anasema ndipo mtakaweza kusema tulikula na kunywa mbele yako, nao ulifundisha katika njia zetu.
Na anawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Bwana asifiwe. Unajua sisi ambao tunamtumikia Mungu ndani ya kanisa, Mungu atusaidie zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa sababu tupo nyumbani mwa Mungu. Tunakula na kunywa nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo vitu vingi tunavipata. Sasa Bwana atusaidie ili vile tunavyovipata tusivipoteze. Amen. Usije ukavipoteza. Sababu ukivipoteza vinapotea kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 anasema, tazama walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kuwepo kanisani siku nyingi nako, sisemi sio sifa nzuri, lakini nataka uwe na bidii zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno hili lisije likatimia kwako wewe wa zamani. Hata unaposema walio wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza, Mungu ninaomba hata kama mimi unaniona ni wa kwanza, basi nisiwe wa kukosa. Haleluya. Na ninaposema haya sina maana wewe wa mwisho ubweteke. Unapaswa nawe kukazana, jitahidi. Yesu anasema jitahidi. Kumbe kuna kujitahidi. Kumbe kuna kufanya bidii. Bidii ya kuomba, bidii ya kwenda kanisani, bidii ya kumtumikia Mungu, bidii ya kumtolea Mungu, bidii, bidii, bidii. Na Mungu anasema wenye bidii lazima watakuwa matajiri. Watatajirika. Huwezi kumwona mtu tajiri asiye na bidii, labda kama amerithi. Lakini hata kama amerithi, mfuatilie baba yake au babu yake, alikuwa na bidii. Ndio maana akapata utajiri. Watu wavivu hawawezi kutajirika. Bwana asifiwe. Wenye bidii watakaa na wakubwa meza moja, lakini wavivu watasubiri huko chini vitakazorushwa kutoka meza ya juu. Unasubiria sijui leo watakula nini, yale mabaki ndio utayapata. Haleluya. Uwe na bidii, bidii nyumbani mwa Mungu. Bwana asifiwe. Nyakati za leo masuala ya Mungu yanaanza kuchukuliwa kama vile ni kama kupoteza wakati. Ni kama vile huna shughuli. Ukiwepo kanisani, ukija kwenye maombi, kama vile wewe huna shughuli. Na wale wenye shughuli ambao wanajihesabia haki, wanaona kama wao ndio ambao wanatumia muda vizuri. Jamani, Mungu ni wa kutangulizwa siku zote. Mtangulize Mungu katika maisha yako, ili Mungu awe sababu ya baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Luka sura ya 12 35 mpaka 38. Luka 12.
Biblia inasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao.
Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza heri mtumwa yule ambaye atakutwa na bwana wake anafanya vile alivyomwagiza.
Tunajifunza habari za kukesha na kuomba. Heri mtumwa yule ambaye atakutwa na bwana wake akiendelea au akiendelea kufanya vile alivyoagizwa. Bwana asifiwe. Wengi wetu hapa tumefanya kazi chini ya watu wengine. Niambie, wakubwa zetu wakiondoka, tunafanya kama vile ambavyo tunafanya siku zote? Eh? Bwana asifiwe. Tena mkubwa asipokuwepo siku hiyo utachelewa kazini kwa sababu hayupo mkubwa wa kukuuliza. Amen. Nimetoaga mfano wakati mwingine unaangalia bosi yuko wapi? Amegeukia huku, utatokea huku. Kwa sababu hayupo, manake huwezi kusimamia. Siku nyingine nitolea mfano hata nyumbani baba na mama wakiondoka, unaonaje wale wanaokuwepo pale nyumbani wanaowasaidia kazi? Hata watoto baba na mama wakiondoka watacheza mpaka mezani. Kila kitu vurugu. Mama akija anaweza kukuta sebule hiyo, makocha yamegeukia huku, vitambaa vyote sijui viko kule. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake atamkuta anafanya vile alivyomwagiza. Manake wewe na mimi tuwatumwa wake Yesu Kristo. Je, atakaporudi atatukuta tunafanya vile vile kama alivyotuagiza? Atakuta unafanya vile vile kama Mungu anavyo, kama neno lake linavyosema? Atakukuta unafanya hivyo. Atakukuta unakula hivyo, unakunywa hivyo, unatenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mambo ya Mungu mengi ni ya kujituma kufanya kwa msaada wa Mungu mwenyewe. Pale tunapojitahidi kufanya, kama alivyosema jitahidini, tunapojitahidi kufanya, Mungu hutenda pamoja nasi. Kwa hiyo tunaposhindwa kufanya kwa wakati, leo nimechoka, leo siendi kanisani. Wakati mwingine unaweza kumwambia kwa nini mtu anaenda kanisani? Kwa sababu kulikuwa na tamthilia moja hakutaka kuikosa siku hiyo. Episode ya ngapi sijui. Sasa yenyewe hiyo ndio saa ya kwenda kwenye ibada. Na mahali hapo pamenoga. Ndio pa kuangalia, uangalie mwisho wake. Bwana asifiwe. Wewe kumwangalia mmoja anaangalia tamthilia, ameyatoa macho mpaka anaanza na yeye kila kitu kinacheza, miguu inacheza, mikono inacheza. Nafikiri wacheza wanaoangalia mpira na yeye mpira unapopigwa na yeye anapiga. Bwana asifiwe. Je, tutafanya kama vile Mungu ya kusema kwamba saa hii ni saa Bwana ameniambia nikafanya hiki na hiki na kile? Je, hautakuwa na udhuru? Bwana Yesu asifiwe. Heri mtumwa yule atakayekuta anasubiri, anafanya kama vile ambavyo Bwana wake amemwagiza. Huko ndio kukesha, kujibidiisha kufanya vile ambavyo Mungu anataka katika maisha yako. Kujibidiisha. Na hii ni kila mtu mmoja mmoja anapaswa kuwa na bidii ya kukesha, kwa sababu hakuna utakaye kwenda naye mbele za Mungu, wala utaenda na mume wako, wala utaenda na mke wako, wala utaenda na mama yako, wala utaenda na mwanao, wala utaenda na mjukuu wako, wala babu yako na bibi yako. Nimemaliza wote. Bwana asifiwe. Hapo kila mtu atasimama peke yake mbele za Mungu wake na atatoa hesabu mwenyewe peke yako. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu.
O Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Tukiwa tumefunika macho, tuko mbele za Mungu wetu. Bwana anatuambia kuomba na kukesha. Haya ni mambo ya muhimu sana kwetu sisi mbele za Mungu wetu, kuomba na kukesha. Yamkini katikati yetu yupo ambaye amefika nyumbani mwa Bwana bado hajampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na asubuhi ya leo, mchana wa leo, anaona kwamba ampe Yesu maisha yake. Hebu nyosha mkono wako pale ulipo nikuombee ili Mungu apate kukusaidia. Mungu akubariki sana ndugu yangu, Mungu akubariki. Mwingine kama ambaye anahitaji Yesu amuingilie katika maisha yake, endelea kunyosha mkono tu, usiondoe. Mwingine kama yupo, Bwana Yesu anakuhitaji katika maisha yako na unahitaji kwamba Yesu aingilie maisha yako, naomba ukaribie huku mbele nipate kuomba pamoja nawe. Kama kuna mwingine pia, karibu hapa mbele. Tukiwa bado tumefunika macho yetu, anza kutafakari yale ndani ya moyo wako. Wewe una neno la kusema kwa Mungu wako ili Mungu apate kukusaidia. Piga magoti tu hapo. Kama kuna mwingine usiogope, njoo. Bwana Yesu anakuhitaji, anahitaji katika maisha yako apate kukusaidia, apate kukupigania, apate kukushindia. Mungu akubariki. Piga magoti tu mbele za Mungu. Sogea tu hapa. Ukiwa umefunika macho yako, hebu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi.
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi.
Ninakuhitaji wewe Yesu, upate kuniokoa, unisaidie.
Nakuhitaji wewe Yesu, upate kuniokoa, unisaidie.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na zile ambazo sikumbuki.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti,
Futa jina langu
Kitabu cha mauti,
kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kuniponya
Asante
kwa kuniponya na kunitakasa na kuniosha kwa damu yako ya thamani na kunipa kibali.
na kunitakasa na kuniosha kwa damu yako ya thamani na kunipa kibali. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Mimi ni mali yako tangu leo.
Mimi ni mali yako tangu leo.
Asante uliye mwaminifu.
Asante mwaminifu.
Nyamaza nami nitakwenda kukuombea sasa. Baba, katika jina lake Yesu Kristo, ninawakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako Mungu, kama ambavyo Bwana amepiga magoti katika madhabahu yako Kristo, na kusihi Mungu.